Mitano ijayo. Mtazamaji, hizi ni taarifa zetu na moja kwa moja tunaanza na kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye mshindi wa marudio ya kura ya urais yaliyofanyika Alhamisi iliyopita kufuatia uchaguzi huo ambao uliokumbwa na mgawanyiko. Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Uhuru Kenyatta amepata jumla ya kura milioni 7 elfu 48 elfu 40 laki 4 elfu 83 kumradhi 395, hii ikiwa ni asilimia 98.26 ya kura zilizopigwa. Kinara wa NASA Raila Odinga alijiondoa kwenye uchaguzi huo uliokosa kufanyika katika kaunti za Kisumu, Homa Bay, Siaya na baadhi ya maeneo katika eneo la Migori ambazo ni ngome za Raila Odinga. Hebu tumsikilize Chebukati akitangaza matokeo hayo.
Would not alter the result of this election even if they all voted. Following the Commission's direction that a return of the election be made, as the chairman and National Returning Officer, in accordance with Article 138.10, I will now proceed to declare the result of the fresh presidential election. Therefore, by virtue of the power vested in me under the Constitution and all enabling laws, and having been satisfied that the designate president-elect and deputy president-elect have met the threshold under Article 138.4 of our Constitution, this article requires that for a candidate to be declared president-elect, that candidate should garner 50% plus one of the valid votes cast and 25% of the valid votes cast in a majority of the counties. And that's why we were reading out the percentages. The president elect must satisfy the requirements of the Constitution, and further being satisfied that from the returns directed to be made on the election of the office of the President of the Republic of Kenya will not be affected by voting in areas against which the election was postponed. I hereby call the election, and as I congratulate the victors, yes, as I hereby congratulate the victors, I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta Thank you.